Naam, nakualika katika habari weekend usiku huu ukiwa nami Rose Mrutu. Kwanza naanza na muktasari. Marais Magufuli na Museveni walaani uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu juu ya Burundi. Mkurugenzi wa tume ya ushindani FCC atimuliwa, taasisi nyingine kumulikwa. Na wasiwasi wa mdororo wa kiuchumi wa ikumba Lebanon. Na moja kwa moja tunaanza taarifa yetu ya habari huko nchini Uganda, ambapo mradi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutoka Uganda hadi Tanga, Tanzania. Na kwa kukatisha habari hiyo, tunaendelea na habari nyingine kutoka huko nchini Uganda, ambapo Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, amelaani uamuzi uliotolewa na Mahakama ya Kimataifa ya Makosa ya Jinai ICC kuagiza kuanzishwa uchunguzi dhidi ya mgogoro wa Burundi. Tupate taarifa zaidi.
Ya Rais Museveni inafuatia uamuzi wa majaji wa ICC wa juzi Novemba 9 na kumtaka mwendesha mashtaka wa mahakama hiyo kuchunguza vitendo vya kihalifu dhidi ya binadamu vilivyotokea nchini Burundi tangu ulipozuka mgogoro nchini humo miaka miwili iliyopita, akidai kuwa ICC inaingilia mambo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki bila kuwahusisha viongozi wa jumuiya hiyo, jambo ambalo sio sahihi na linarudisha nyuma juhudi za kutafuta amani ya Burundi.
We condemned it because diverting us from peacemaking.
Uchunguzi wa hali ya Burundi hatuungi mkono. Jambo hili tunalaani kwa sababu linatuondoa katika njia nyoofu ya amani.
What we want is peace in Burundi. We had arranged that later on they could have a Truth and Reconciliation Commission, which could go into all those issues, but after peace.
Tunachohitaji ni amani nchini Burundi. Tulitarajia kuwepo tume ya amani na maridhiano, lakini baada ya amani kuwepo.
Akizungumzia hilo, Rais Magufuli amesema hatua hiyo inarudisha nyuma hatua zilizochukuliwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo iliunda kamati ya usuluhishi wa mgogoro wa Burundi inayoongozwa na Museveni mwenyewe na Rais mstaafu wa Tanzania Benjamin Mkapa. Rais Magufuli amesema kauli ya Burundi sio mbaya kama inavyotangazwa, kwa kuwa tayari wakimbizi wengi waliokuwa Tanzania wamerejea kwao na wengine wanaendelea kurejea. Wasuluhishi wamepanga kukutana juma lijalo Novemba 23 ili kuendeleza harakati za kutatua mgogoro huo.
The situation in Burundi is not critical and we thought
Hali halisi nchini Burundi sio mbaya kwa sababu wakimbizi tayari wameanza kurejea kwao.
going back to Burundi.
Kwa hiyo uamuzi huu utavuruga hali ya Burundi badala ya kufanya kuwa bora.
So this process actually will disturb instead of making it in the proper way.
Viongozi hao wawili walikuwa pamoja katika siku ya mwisho ya ziara ya kiserikali ya siku tatu ya Rais Magufuli nchini Uganda. Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amewataka wakazi wa eneo la Mutukula lililopo mpakani mwa Tanzania na Uganda kutumia vema fursa ya kujenga soko la kimataifa lililotangazwa mapema juma hili kwa kufanya biashara zilizo halali.
Katika eneo la Mtukula au eneo lolote mtakalolichagua, paanzishwe soko kubwa la kimataifa. Hilo soko liwe mtu ukiwa na mali zako, nenda ukauze. Unajua saa nyingine magendo haya tunayaleteleza sisi wenyewe. Unapozuia zuia ndipo panakuwa na magendo. Lakini tungekuwa na soko ambalo liko halali, mtu atatoka Uganda atakuja anunue kitu kwa halali, anaondoka kwa halali, analipia na ushuru kwa halali, analipia na bati kwa halali. Hiyo ndiyo biashara tunayoitaka.
Kadhalika, Rais Magufuli amemwagiza waziri wa ujenzi kujenga barabara ya Minziro ili kuondoa adha wanazopata watumiaji wa barabara hiyo. Ametoa kauli hiyo baada ya kaimu mtendaji wa kata kumweleza kero ya barabara hiyo. Rais Magufuli tayari amerejea nchini. Florian Kaijage, Azam News.
Naibu Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Mhandisi Stella Manyanya amemwagiza Katibu Mkuu wa wizara hiyo Profesa Elisante Ole Gabriel kumsimamisha kazi mkurugenzi wa Tume ya Ushindani wa Biashara na wasaidizi wake wa FCC kufuatia kuwepo kwa malalamiko ya vitendo vya rushwa, huku akiionya TBS ijitazame upya. Raymond Nyamhula ndiye mwenye maelezo zaidi.
Maagizo ya Naibu Waziri Manyanya yanatokana na malalamiko ya muda mrefu kwenye taasisi zinazosimamia haki za mlaji na udhibiti wa biashara, ambapo amekemea vitendo hivyo huku akimwelekeza Katibu Mkuu kuzipekua taasisi zote zilizopo chini ya wizara yake.
FCC kuna malalamiko, mkurugenzi ambaye anashughulika na masuala ya walaji mara moja aondolewe pamoja na wanaomsaidia wengine na weka mtu mwingine, kwa sababu eneo hilo lina malalamiko. Baada ya hapo utaendelea kuchunguza upande wa TBS, utaendelea kuchunguza na maeneo yetu mengine yote.
Aidha, kutokana na uhaba wa watumishi kwenye idara ya wakala wa vipimo wa serikali, Profesa Elisante Ole Gabriel ameuomba uongozi wa chuo cha elimu ya biashara CBE kumpatia wahitimu 28 tokea fani ya vipimo ili awaombee kibali cha ajira na kuongeza nguvu kwenye wizara yake.
Basi mtuletee listi yao ili tuone jinsi gani ambavyo tunaweza tukaongea na idara kuu ya utumishi ili waweze kutumika kwenye wakala wetu, waweze kutufanyia kazi, na hata wale sita ambao ni wa postgraduate diploma kama nao bado hawana kazi, tutaomba tupate CV zao ili tuweze kuwatumia mara moja.
Baadhi ya wahitimu wa chuo cha elimu ya CBE wamezungumzia namna elimu walioipata itakuwa msaada kwa taifa.
Nitasukuma gurudumu la Tanzania kwa pamoja kwenda katika msimu ambao tunataka kuweka Tanzania ni viwanda. Hata kama sikufanya kazi mimi kwenye viwanda, natumai vikijengwa atafanya kazi mdogo wangu, mwanangu. Kwa hiyo Tanzania ni viwanda ni msemo mzuri.
Vijana wengi ambao wana tamaa za kuiba mali za serikali, mimi siwashauri kwa sababu ni unahujumu nchi yako, alafu mwisho wa siku unaishia jela. Watakuwa kama kijana, watakuwa mzalendo, ufanye maendeleo ya nchi yako, ufanye biashara kufanya nchi yako ipate pato la taifa na iendelee kiujumla.
Wakati huo huo, serikali imevijia juu vyuo vikuu vya umma na binafsi ikivitaka kuacha tabia kudahili idadi kubwa ya wanavyuo, ili hali vikijua wazi kuwa havina uwezo wa kuandaa kiushindani wahitimu wake kwenye soko la ajira kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika SADC. Kauli hii imetolewa jijini Mbeya kwenye mahafali ya pili ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUT tawi la Mbeya.
Tuwe na vyuo vikuu vingi vyenye ubora unaotakiwa kitaifa na kimataifa. Hatimaye elimu yetu iweze kujibu matatizo na kero zinazoikumba jamii na taifa kwa ujumla.
Naam, watumishi wanne kati ya sita waliopo katika halmashauri ya Kilindi mkoani Tanga wamesimamishwa kazi kwa madai ya kusababisha upotevu wa vifaa mbalimbali vya ofisi ikiwemo mashine za kukusanya kodi pamoja na simu 20, jambo ambalo limechangia upotevu wa zaidi ya shilingi milioni 7. Uamuzi wa kuwasimamisha watumishi hao umefanywa kwenye kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya Kilindi, ambapo pia wameagiza watumishi wengine wawili ambao wameshahamia kwenye halmashauri nyingine pia wasimamishwe. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Akizungumzia swala hilo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kilindi Musa Semdoe amesema kuwa baada ya kuonekana kuna upotevu wa pesa hizo, ndipo wakaguzi wakaanza kuchunguza na kubaini kuwa kuna upotevu wa mashine 16. Amesema hatua inayofuata baada ya kuwasimamisha kazi watumishi hao ni uchunguzi wa kina kufanyika ili hatua zaidi ziweze kuchukuliwa dhidi yao.
Tukaona katika hao tukachukua hatua zilizofikiwa kwamba kwanza wasimamishwe kazi, lakini hata wale ambao wamehama mamlaka zao zijulishwe, ili sasa wasimamishwe kazi na bado uchunguzi uendelee kufanyika, tubaini kuona nani ambaye amehusika katika jambo hili, kusudi taratibu nyingine ziweze kuendelea za kimashtaka sasa.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea kusogeza huduma za kijamii sehemu mbalimbali visiwani humo ili kuwarahisishia wananchi upatikanaji wa huduma hizo na kurahisisha shughuli za maendeleo. Hatua hiyo imewafanya wananchi kunufaika na huduma za maji safi na salama, shule, umeme, miundombinu ya barabara na vituo vya afya. Taarifa zaidi na Mtumwa Saidi.
Kufungwa kwa kiwanda cha chai Mponde kumekosesha halmashauri ya Bumbuli mapato pamoja na serikali kuu.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi sasa hivi inazungumzia sana juu ya viwanda, ni serikali ya viwanda. Sasa kiwanda kile.
Tunaomba radhi kwa mwingiliano wa taarifa hizo. Naam, tunaendelea na taarifa ya habari kupitia Habari Weekend ukiwa nami Rose Mrutu. Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari katika Habari Wikendi, na napenda kuomba radhi kwa mwingiliano wa taarifa, na naendelea kusalia huko Zanzibar ambapo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea kusogeza huduma za kijamii sehemu mbalimbali visiwani humo ili kuwarahisisha wananchi upatikanaji wa huduma hizo na kurahisisha shughuli za maendeleo. Hatua hiyo imewafanya wananchi kunufaika na huduma za maji safi na salama, shule, umeme, miundombinu ya barabara na vituo vya afya. Taarifa zaidi na Mtumwa Saidi.
Hapa ni katika kijiji cha Mgonjoni, wilaya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja. Kijiji hichi kina kaya 63 zenye wakazi 200, ambapo hivi karibuni Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein alitembelea kijijini hapo na kutoridhishwa na mazingira magumu ya wakazi hao na kulazimika kutoa maagizo kwa wizara zote kupeleka huduma hizo haraka. Ukosefu wa madarasa uliwafanya wakazi wa kijiji hiki wasione umuhimu wa elimu na kuwafanya wengi wao wasijue kusoma na kuandika, kwani mti huu ndio ulikuwa ukitumika kuwasomeshea wanafunzi kijijini hapa.
Ilikuwa ni wapumbavu sana kusema lo kweli, ila sasa hivi wenzetu tumejiunga na mbadala, ila tunashukuru sana, tunajua kusoma kidogo na kuandika kidogo tunaona.
Barabara sasa hivi ndio haija nini kwa sababu pale maji hatapo nini ndio yanatawanyika yale, na haijatiwa hata kijasi, ndio yanazidi maji. Ikinyesha mvua kidogo matope yanazidi kuwa mengi.
Dawa nyepesi nyepesi tunazipata, yani madokta akatoa mvua kidogo anapata upungufu sana kuhusu hawaji, yani ikifika ile time zao.
Licha ya wakazi wa kijiji hiki kuelezea furaha yao baada ya rais kuwatatulia kero zilizokuwa zinawakabili, kaimu mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed amewasisitiza viongozi wengine kuwafikia wananchi ili watambue changamoto walizonazo na kuzitafutia ufumbuzi.
Tukutane na nyinyi wananchi, kwa sababu ndio ambao mmeweka serikali hii, ili tuwasikilize changamoto mlizonazo na kwa kadri tutakavyoweza tuweze kuzitatua.
Nyuma yangu kuna shule ambayo kwa sasa inafundisha wanafunzi mbalimbali wakiwemo wanafunzi wa MEMKWA. Ukiona hivyo kwamba kuna hichi kijiji kilikuwa kina matatizo ya wanafunzi au wananchi ambao hawajui kusoma wala kuandika. Baada ya kuwepo kwa kituo hichi au skuli hii, wameweza kujua kusoma angalau kuhesabu namba. Nikiripoti kutoka hapa kijiji cha Mgonjoni, Mtumwa Saidi, Azam News.
Na mtandao wa wanafunzi wa Tanzania TSNP umeiomba serikali kutoa tamko juu ya wanafunzi waliokosa mikopo licha ya kuwa na vigezo vya kupata mikopo hiyo ili kuripoti katika vyuo vikuu na kuanza masomo kabla ya zoezi la usajili kufungwa. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa idara ya haki za wanafunzi Abdul Nondo alipozungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kusisitiza kuwa kuna kila sababu ya serikali kujikita katika kutoa mikopo ya ada pekee, mambo mengine ya kujikimu waachie wanafunzi watafute njia mbadala ili waweze kujikimu wawapo vyuoni. Temaluge Kasuga anatuarifu zaidi.
Takriban mwezi sasa kwa wanafunzi waliofanikiwa kudailiwa na vyuo vikuu na wale wanaoendelea na masomo ya mwaka wa pili na watatu wakihaha kusaka mikopo kufanikisha adhma yao ya kuendelea na masomo ya vyuo vikuu. Bodi ya mikopo ilisema itatoa mikopo kwa wanafunzi 30,000 kati ya 61,000 ambao waliomba mikopo hiyo, na ikisema kwamba hao ndio waliokidhi vigezo. Lakini mtandao wa watetezi wa wanafunzi Tanzania, tunakutana naye mkurugenzi wa haki za wanafunzi Abdul Nondo, anasema kwamba waliokosa mikopo hiyo si kwamba hawana vigezo, ila bali tu bajeti iliyotengwa ili kupatiwa mikopo hiyo wanafunzi haitoshelezi.
Tumeazimia mtandao wa wanafunzi Tanzania, tunaipa serikali siku 5 iweze kutoa tamko la hatima ya hao wanafunzi 30,000 ambao wamekosa mkopo, si kwa sababu ya vigezo, Ila kwa sababu ya bajeti ni finyu.
Lakini pia Nondo akatoa mapendekezo kwa serikali katika kuwezesha wanafunzi waliofanikisha udahili kwenda vyuo vikuu.
Mkopo wa ada kwa wanafunzi huwe ni lazima kwa kila mwanafunzi anayeomba mkopo.
Hawa ni baadhi tu ya wanafunzi ambao walifanikiwa kudailiwa na wamepata vyuo hapa nchini. Lakini tumezungumza nao kuweze kuwasikia nini hasa kilichosababisha wao kukosa mikopo hii.
Familia mbili tatu zilijitokeza zikatoa msaada wa pesa fulani kwamba iweze kumfikisha mtu chuo kikuu, alafu then atakapokuwa shule ataweza kuingizwa labda mkopo ama na pesa itakuwaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kiufupi, tuiombe tu serikali ituangalie kwa jicho tofauti sisi ambao hatuna uwezo wa kujisomesha wenyewe.
Jaribu kukopa mikopo kwa ndugu ili mradi labda appealing ikitoka majibu tutaweza kurejesha mikopo ya watu, lakini mpaka dakika hii hakuna chochote na madeni bado tunadaiwa. Wengine tumeweza kuweka bondi vyeti vyetu vya form 4 na vyeti vingine kwa ajili ya kupatiwa mikopo.
Kwa mwaka wa fedha 2016-17 serikali ilitenga takribani bilioni 483,000 kwa ajili ya wanafunzi 120,000, na kwa mwaka wa fedha 2017-18 serikali imetenga shilingi bilioni 427,000 kwa wanafunzi 122,000. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Na sasa ni wakati wa kupata makala ya nyenzo.
Ndoto za binadamu kuota mbawa na kupaa bado zaendelea licha ya kuundwa vyombo vya kila aina vinavyomwezesha kupaa. Nchini Uingereza, mbunifu mmoja ameweka rekodi ya dunia ya Guinness kwa kasi kubwa zaidi akitumia chombo alichovaa kama vazi na kupaa angani. Kwa kimombo wanasema ni body control jet engine power suit. Aliweza kuruka na kwenda mwendo wa kasi ya kilomita 51.5 kwa saa katika ziwa moja kusini mwa Uingereza. Richard Browning anaelezewa kuwa ni sawa na mtu mwenye mbawa anayeweza kupaa, na kwa wale wanaofuatilia filamu watakumbuka ile inayoitwa Iron Man.
Fundamentally, it's a series of microgas turbines around the human body.
Kimsingi hii inaendeshwa na mashine za ndege zilizofungwa kuuzunguka mwili.
We've got two on each arm, and now we've got one big one on the back.
Zipo mbili katika kila mkono na pia tunayo moja kubwa mgongoni.
And really, it's a bit like, I describe it as like learning to ride a bike.
Naweza kuelezea kuwa ni sawa na kujifunza kuendesha baiskeli. Unatakiwa uwe na kichwa kinachoweza kuzingatia uwiano. Ni kama vile binadamu tunavyoweza kutembea na kukimbia.
Your brain's very good at balancing, but walking around and running is a good example of the balance we all have.
Kwa hiyo unajielekeza upande unaotaka kwenda na unakwenda.
And really, you just point them where you want to go in some senses.
Hii ni mashine ndogo inayovaliwa kama suti, lakini ina injini ndogo zinazoifanya iruke kwenda juu na kwenda mbele kwa kasi. Kutokana na kuwa ni kitu cha aina yake, Guinness World Records walimfuata kumwomba ajaribu kuweka rekodi ya dunia na hakujivunga.
Guinness World Records reached out to us and wanted us to really just establish a benchmark for this, and we had great fun flying around over that lake.
Guinness World Record waliwasiliana nasi na kutaka tuwe wa kwanza kuweka rekodi, na ilikuwa burudani kuruka juu ya ziwa hilo.
I think we're going to go on to beat this multiple times, but it was certainly a nice benchmark to set.
Nadhani tutavunja rekodi hiyo mara nyingi zaidi.
32.02 miles per hour. Congratulations. What a fantastic thing to watch.
Thank you very much.
Brilliant.
Thank you.
Absolutely excited to present you with this.
Thank you. Thank you very much indeed.
Well done.
Thank you again.
Browning ni mwasisi wa kampuni ya teknolojia inayojulikana kama Gravity Industries inayokusudia kuunda mfumo utakaomwezesha mwanadamu kuuvaa mwilini, kupaa na kusafiri. Mvumbuzi huyu amesema alianza kama kitu cha kujifurahisha tu chini ya mwaka mmoja uliopita, lakini baadaye ikageuka kuwa biashara ya maana inayojikita katika ufumbuzi wa mifumo ya anga.
I'm not here to suggest that everybody's going to be taking the kids to school in something like this.
Sina maana kwamba kila mtu atatumia njia hii kupeleka mwanaye shuleni.
I described it as a bit like a high-end jet ski. The practical use, a bit like a jet ski, is fairly limited, but it's a huge amount of fun.
Hii ni kama kifaa cha kutelezea kwenye theluji.
And to our surprise, there's been a whole load of opportunities around search and rescue,
Ni kujifurahisha zaidi, lakini kumekuwa na fursa nyingi tulizozigundua katika nyanja ya uokoaji na kufikia maeneo finyu kwa urahisi. Mfano, umbali wa kilomita 5. Ni wazi kuwa inaweza kuwa na matumizi mengi, lakini kwa kiasi kikubwa ni burudani kutumia kitu hiki.
around accessing hard to reach places over a short distance, about 5 kilometers or so. It turns out there's a load of applications of it, but it's predominantly a huge amount of fun.
Kwa mwendo huu, endapo angekuwa anasafiri, angeweza kutoka Dar es Salaam mjini mpaka Kibaha kwa kutumia takriban saa moja. Mimi na wewe tukiwa kwenye foleni, huenda si leo wala kesho, lakini ndio raha ya teknolojia. Kutoka makala ya Nyenzo, naitwa Philip Cyprian.
Haya, tunaelekea huko Lebanon ambapo hofu ya kutetereka kwa uchumi umekumba nchi hiyo kufuatia msukosuko mpya wa kisiasa nchini humo sambamba na mshtuko wa kujiuzuru kwa waziri mkuu wa nchi hiyo Saad Hariri. Nchi za Saudi Arabia, Bahrain, Kuwait zote wiki hii zimewataka wananchi wao kuondoka Lebanon, huku Walebanoni wenyewe wakiwa na hofu ya nini kitatokea. Tupate taarifa zaidi.
Ulikuwa mfano wa ukuaji wa soko huru, tayari ulianza kuimarika taratibu kuanzia mwaka 2005 baada ya kuvurugwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe kipindi cha nyuma, huku kukiwa na miradi kadhaa mikubwa ya kiuchumi ambayo sasa inahofiwa kutetereka.
Nobody want to harm the interest of Lebanon, the economic interest of Lebanon, and I think for a very long time, who invested in Lebanon is not going to come and destroy everything that they did in terms of relationship, in terms of association, and in terms of credibility.
Hakuna anayetaka kuhujumu Lebanon wala uchumi wa Lebanon, na nafikiri kwa muda mrefu sasa waliowekeza Lebanon hawawezi kuruhusu na kuharibu yote walioyafanya, kwa maana ya ushirikiano na uaminifu. Kukosewa kwa chochote katika eneo hilo kutakuwa na athari kwa kila mmoja.
Any miscalculation on that part will backfire on everyone.
Sasa inahitajika kukusanya mapato kuhudumia deni lake lililofikia zaidi ya dola za Marekani bilioni 75, ambalo ni sawa na asilimia 140 ya mapato yake ya ndani. Benki Kuu nchini humo imesema ina akiba ya fedha za kigeni inayoweza kuhimili kwa muda, lakini kumetokea hali ya watu kutoa fedha nyingi kwenye mabenki.
I expect consumer confidence to be affected by this resignation, especially if.
Nataraji imani ya wanunuzi itaathiriwa na kung'atuka huku, na hasa kama itaendelea hivyo.
Second, the taxes that the government imposed last year will become a heavier burden in
Pili, kodi ambazo serikali imeweka mwaka jana itakuwa mzigo mzito kwa mwaka 2018 zaidi ya ilivyo sasa, kutokana na kushuka kwa uchumi na kuanguka kwa imani ya wateja.
2018 than they already are, because of the economic slowdown and the decline in consumer confidence from the resignation.
Naam, na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Hujambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia usiku huu. Mimi ni Jamal Hashim. Tunasisitiza na tutaendelea kusisitiza. Jamani, mvua imeanza kunyesha na itaendelea kunyesha katika baadhi ya maeneo yetu hapa nchini. Hivyo ni vyema wakazi wa mabondeni wakachukua hatua stahiki. Lakini mvua hii ni neema kwa wakulima. Mvua hizi zimeshaanza kuleta athari katika baadhi ya maeneo. Usiku wa leo matarajio yetu ni kwamba maeneo mengi ya nchi yatakuwa na hali ya mvua, huku maeneo mengine yakiwa na hali ya mvua zilizoambatana na ngurumo za radi. Maeneo machache tu yatakuwa yamekosa mvua, na hii inajionyesha katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, katikati mwa nchi yetu hapa, nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu, na hali kadhalika maeneo ya pwani ya kusini yatakuwa na hali ya ukavu. Upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini, hali kadhalika kwa pwani ya kaskazini ukitokea mashariki. Hali ya bahari kwa jumla tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo madogo, mawimbi yasiyokuwa na bugdha kabisa kwa wasafiri na hali kadhalika wavuvi. Lakini hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi virefu vya jua katika maeneo yote haya, huku pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Nyanda za juu kaskazini mashariki, hali kadhalika tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi virefu vya jua, na hali kadhalika hapa pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Ukanda wa ziwa Victoria na penyewe tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi, pakiwa na vipindi vya jua katika maeneo ya Musoma pamoja na Shinyanga. Maeneo mengine yaliyobakia patakuwa na mvua zilizoambatana na ngurumo za radi tu. Magharibi mwa nchi yetu pale katika mji wa Kigoma na maeneo mengine yaliyobakia tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi, na hapa patakuwa na vipindi vya jua. Katikati mwa nchi yetu pale makao makuu ya nchi yetu pale Dodoma pataendelea kuwa na hali ya ukavu, na mara nyingi maeneo hayo yanakuwa na ukavu, isipokuwa tu pale mji kasoro bahari Morogoro, hapa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo katika mji wa Mbeya. Hapa Musoma na penyewe tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo, isipokuwa Iringa patakuwa na hali ya ukavu, pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto, ubaridi fulani unatarajiwa katika maeneo haya. Na sasa kwa ndugu zangu kule Makonde, maeneo yote ya pwani ya kusini, hasa hapa katika mji wa Lindi tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi virefu vya jua, isipokuwa wenzao wa Mtwara hapa patakuwa na hali ya ukavu Na vipindi virefu vya jua. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim. Tunasihi tu na tunaendelea kusisitiza kwamba endelea kufuatilia utabiri, kwani hivi sasa hali inaendelea kubadilika badilika.
Na utabiri huo wa hali ya hewa ndio unatuhitimishia habari weekend usiku huu. Ulikuwa nami Rose Mrutu, kwa niaba ya wote tunawatakia usiku mwema.